Bana, unajua mashabiki kindakindaki wa Wema Sepetu mnatambua vizuri kabisa kwamba mwaka 2017 2018 pale kulikuwa kuna mabadiliko makubwa kabisa kuhusiana na muonekano wa Wema Sepetu. Kipindi kile Wema alikuwa amenenepa ghafla na alikuwa mnene kweli kweli. Kuna picha mbalimbali, kuna video mbalimbali ambazo Wema alikuwa akiposti tu, wa Tanzania wanashangazwa na muonekano wa Wema Sepetu. Unajua sisi mwanzoni kabisa tumemzoea Wema alikuwa ni mwanadada mwembamba tu, ana shepu la kawaida na vitu kama hivyo, lakini mabadiliko haya ya 2017 18 pale wa Tanzania wakaanza kumshauri Wema, bwana, itabidi ufanye mazoezi na upungue. Sasa Wema akasema hapana, itabidi aende India na kukata utumbo ili aweze kuwa na muonekano mzuri zaidi. Sasa baada ya Wema 2019, sasa hapo 2020 pale moja kwa moja Wema akakata utumbo na umbo lake likarudi vizuri kabisa, akawa ni mwembamba kama ilivyokuwa zamani. Sasa Watanzania of course wakashangazwa sana na huu muonekano mpya wa Wema Sepetu, na kuna baadhi ya watu walimsifia sana kwamba sasa hivi at least amerudi kwenye umbo lake la kawaida. Lakini kuna jambo la kushangaza zaidi. 2021 ilikuwa vizuri, 22 ilikuwa vizuri, lakini sasa hivi ni kama Wema muonekano wake unazidi kubadilika kwa kasi sana. Sasa sijajua haya ni madhara ya ile issue ambayo alifanya au vipi. Sasa hivi ukitazama picha na video mbalimbali ambazo Wema anapost kupitia Instagram, watu wengi wanasema kwamba wembamba unapitiliza, yani amekuwa ni mwembamba kuzidi kiasi. Na of course kuna hii hapa video moja ambayo ameposti jana hapa akicheza na Whozu. Ukitazama vizuri kabisa namna ambavyo Wema alivyo, ukiangalia sura yake na vitu kama hivyo, asilimia kubwa ya watu wengi wanasema Wema umekuwa mwembamba sasa hivi, haupendezi, hivyo anza lishe. Na moja kwa moja leo hii tunaona Wema ameanza lishe rasmi kabisa ili aweze kurudisha muonekano mzuri, na unajua sasa hivi ni kama amekonda sana, hivyo sasa hivi amerudi rasmi sasa kwenye ratiba ya lishe na anakula vizuri, lishe nzuri kabisa. Na kuna video mbalimbali ambazo Wema ameshare na sisi akila lishe ya uji hapa, anaandaa uji asubuhi kabisa ili pengine aweze kurudi kwenye hali yake ya afya nzuri na vitu kama hivyo. Sasa hizo ni comments mbalimbali ambazo moja kwa moja zimepatikana kupitia Instagram, na nikasema hapana, itabidi jambo hili nikuletee hapa na tuweze tukajadiliana vizuri kabisa kuhusiana na muonekano huu hapa wa Wema wa sasa hivi. Unahisi kweli itabidi aongezeke kidogo au unahisi itabidi abaki hivi hivi? Na hizo ndizo comments za watu mbalimbali na maoni mbalimbali bana. Hapo chini kutane, mtangazaji anaitwa Hans na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.